Mali tufike.
Lakini mama, sehemu iliyobaki si ndogo, hata tukikuja kesho tutamaliza.
Ndio maana ninataka tujikaze, angalau unisaidie kumaliza. Si unajua hivi karibuni mtafungua shule na yani, ni mimi nina kazi nyingi sana, ninataka unisaidie kwa sababu majukumu yangu ni mengi sana mwanangu.
Ingekuwa bora kama baba angekuja kutusaidia.
Hapana, babako hawezi kuja kufanya kazi kama hii.
Kwa nini mama?
Babako yeye huamka asubuhi na kwenda kazini.
Amepata kazi?
Sijui ni wapi lakini ni huko mjini.
Nina matumaini kwamba sitafukuzwa ada ya shule muhula ujao.
Tutajitahidi mwanangu.
Naam.
Je, shule yako mpya maisha yanakupeleka aje huko?
Mama, mwanzoni sikuyapenda.
Uh-huh.
Nilikuwa nimezoea ile shule yangu ya kitambo. Nilikuwa na marafiki wangu wa tangu utotoni, tulisoma na kucheza pamoja nao. Niliona vigumu kutengana nao mama.
Wanasema mazoea yana tabu.
Kweli niliona vigumu sana kutengana nao.
Najua mlikuwa mmeshibana kama sahani na kawa.
Kweli.
Na sasa je, mwanangu?
Hali ndio hii mama.
Ehe.
Mwanzoni marafiki wenzangu walicheka Kiswahili changu kibovu, lakini venye tumetangamana nao, nimepata mengi kutoka kwao na wamepata mengi kutoka kwangu.
Mm. Hivyo ni vizuri mwanangu, ni vizuri mtu kujua kuishi na watu tofauti tofauti katika mazingira mbalimbali.
Kweli mama, unakumbuka hata siku anaweza kufagia?
Ninakumbuka.
Nakumbuka tena nilikuwa nalilia remote televisheni.
Mhm. Ah, kumbe unakumbuka mwanangu.
Nakumbuka kila kitu.
Naona hii mihula miwili shuleni imekubadilisha sana.
Kweli. Mama, unakumbuka tena sikuwa naweza kujipeleka shuleni. Nilimngoja baba anipeleke kila siku asubuhi, tena jioni anikujie shuleni.
Nakwambia naye babako alitia bidii kuhakikisha kwamba hujachelewa kwenda shule wala hujakawia kurudi nyumbani.
Kweli.
Mimi ninashukuru Mungu kwa kuwa umekuwa si kwa kimo tu, lakini kwa akili na vile vile kwa majukumu. Yaani unasaidia kujukumika katika shughuli ndogo ndogo za hapa nyumbani.
Mama, sasa hali ndiyo hii. Saizi nafurahia wenzangu tukienda shuleni kila asubuhi tukiwahi tusichelewe, alafu tena jioni tunakuja tukipiga soga. Raha sasa.
Nakuambia mwanangu, nina furaha sana. Naona hata babako anakuonea fahari kubwa